Lilikuwa poli kama mapoli mengine. Simba na chui walipafanya makazi kijiji cha Igundu wilayani Chunya mkoani Mbeya. Huwezi kukitaja kijiji hiki bila kumtaja Ande Mwakasope. Anakijua kijiji hiki mithili ya kiganja chake cha mkono. Anasema akiwa na wenzake wanne walilivamia poli wakitafuta dhahabu mwaka 1983, enzi hizo akiwa kijana barobaro kabisa.
Kijiji hiki tulikuja kuchimba kutafuta. Eneo hili ilikuwa alijachimbwa. Sawa. Tunapokuanza kuchimba tulikuwa hela zinapatikana. Na watu kipindi kile tulikuwa wachache, na kipindi hiki tumeongezeka sana, ni watu wengi.
Watu ni wengi na wengine wangali wanakuja kutoka mashariki ya mbali, na soko la dhahabu likajengwa hapa, miundombinu ikaboreshwa na bendera ya taifa ikapepea katika kijiji cha Igundu. Utafutaji wa dhahabu ndio uliosukuma kuanzishwa kwa kijiji hiki, ijapokuwa kwa sasa biashara hiyo inaibua changamoto mpya, hasa katika huduma za vipimo vya sampuli. Hili isiyo geni, linafahamika mpaka kwenye ngazi za juu za serikali.
Nimekuwa natatua migogoro, maabara fulani inapima udongo kuonyesha kiwango fulani cha dhahabu, na yule mtu anaenda kununua, wao wanaita marudio, lakini akienda kuchenjua anakuta kila alichoambiwa ni tofauti.
Wenyeji katika kijiji hiki wanaitegemea dhahabu kama ilivyo kwa takriban vijiji vyote vya wilaya ya Chunya, ambapo shughuli za uchimbaji wa dhahabu zimekuwepo hata kabla ya uhuru.
Wangekuwa wamefanyiwa geological survey au utafiti wa geoscience, hawa watu wangekuwa mbali sana mpaka leo, lakini tunategemea kwa sasa watainuka zaidi na wachimbaji tutafaidika.
Imani ya kufanikiwa zaidi, imani ya kuhamisha milima, imani inayoibuka baada ya kujengewa ujasiri kwa kuonyeshwa njia ya mafanikio. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imekisikia kilio cha uelewa duni wa wachimbaji juu ya namna bora ya uchukuaji sampuli za uchunguzi na uchenjuaji wa madini, na hivyo ikaamua kuandaa mafunzo ya kuwanoa ili waondolee adha hiyo.
Tumeona umuhimu wa kuleta mafunzo haya sasa kwa wachimbaji wadogo baada ya kupata maoni mbalimbali, kusogeza hizi huduma kwa wachimbaji wadogo wa madini. Kwa hiyo ili tuweze kupata majibu ambayo ni wakilishi, ni vizuri kwa kuwafundisha wachimbaji wadogo jinsi ya kuchukua sampuli hizi za uchunguzi na uchenjuaji madini.
Kando na ukumbi huu ni siku ya pili ya mafunzo kwa vitendo. Daniel Mkange ni mtambuzi wa miamba ambaye hata hivyo hakwenda shule licha ya umri wake, ni kiungo muhimu katika machimbo ya madini hapa Chunya na miongoni mwa wachimbaji wa madini walioshiriki mafunzo hayo.
Sisi ni wachimbaji wazoefu, tunawashukuru GST kwa mafunzo yao. Tumenufaika kwa mafunzo haya kwa sababu sisi huwa tunapenda kuchimba, tunaacha ule mkanda mdogo, ila tunashukuru kwa mafunzo aliyotupatia kusema kwamba ule mkanda mdogo pia nao unaweza kubeba dhahabu. Tunashukuru sana.
Baada ya takriban siku 18 za kutoa mafunzo ya aina hiyo kwa kanda mbalimbali, GST inatembea kifua mbele ikisema sasa imewanoa vya kutosha wachimbaji wadogo kwa kuwaonyesha njia sahihi ya kuchukua sampuli za uchunguzi wa madini katika maabara ya serikali isiyotiliwa shaka na mtu yeyote.
Tunatoa wito kwa wachimbaji wadogo watumie maabara ya GST kwa sababu ni maabara ambayo inakubalika kimataifa, ina ithibati kwa sasa hivi, na kwamba ni maabara ambayo inatoa majibu halisi, tofauti na maabara za mtaani ambazo hazina ithibati.
Tunaporejea kijijini Igundu, Mwakasope anatutembeza katika moja ya shamba lake lenye mali. Hapafikiki kirahisi, lakini huku ndiko kwenye mali aliongoja kwa hamu ujio wa GST ili apate uhakika wa mali aliyonayo shambani. Ijapokuwa aliwahi kupimiwa sampuli ya udongo na mpita njia tu aliyejitambulisha kuwa ni mbobezi wa kazi hiyo.
Wakati mpima akaambia hapa panakuwa na hela, lakini sasa mimi sina uhakika kwamba pana hela hapa. Sawa. Ndio maana mpaka saa hizi sijachimba huu mwaka kutoka apime, huu ni mwaka wa 4, maana sina uhakika.
Katika hali ya uchochole, umri wa Mwakasope ni wa machweo, na yeye angali ameshikilia ardhi akijua ina dhahabu chini yake, ijapokuwa hana uhakika. Pengine huu ndio muda mwafaka kwake wa kuitumia GST ili impe majibu sahihi.
Hii ni Maelezo TV. Mimi ni Projestus Binamungu.